Ni afueni kwa idara ya utalii na elimu nchini Kenya baada ya meli ya maktaba kubwa zaidi duniani na iliyo na zaidi ya vitabu tofauti tofauti 5,000 na wafanyikazi 350 kutoka mataifa 65 kutia nanga katika bandari ya Mombasa baada ya siku 45 ikiwa safarini. Maelfu ya Wakenya wana fursa sasa ya kuabiri meli hiyo maarufu kama MV Logos Hope kwa maonyesho makubwa zaidi ya vitabu vinavyoelea duniani ambayo ilitia nanga mjini Mombasa leo asubuhi. Meli hiyo iliyopewa jina la maktaba inayoelea ilitia nanga katika uwanja wa Baraki karibu na kivukio cha Likoni dakika chache kabla ya saa 3 asubuhi ikisafiri kutoka Ushelisheli, yani Seychelles. Meli hiyo itafungua milango yake kwa umma kuchagua vitabu watakavyopenda kutoka kwa aina mbalimbali ya vitabu ikiwa ni pamoja na ya sayansi, michezo, vitu vya kufurahisha, lugha, imani, sanaa za upishi na ununuzi wa dawa. MV Logos Hope ni meli dada ya MV Doulos ambayo ilitia nanga Mombasa mwaka 2005 na maelfu ya Wakenya walikaribishwa kwenye meli hiyo. Meli hiyo itakuwa Mombasa kwa siku 45 na wageni watalipia ada ya kiingilio ya shilingi 50 pesa za Kenya. Ziara ya MV Logos Hope nchini Kenya imeandaliwa kwa ushirikiano na Halmashauri ya Bandari ya Kenya, serikali ya kaunti ya Mombasa na Bodi ya Utalii ya Kenya. MV Logos Hope ilijengwa miaka 50 iliyopita kama feri ya kubeba abiria na ilipewa jina la Gustav Vasa iliyokuwa ikisafiri katika bahari ya Atlantiki ya Kaskazini.